Mama Samia ameteua, Rais Mwinyi bado anamretain. Kumekuwa kuna mkanganyiko. Shida iliyopo, wakati mwingine anakuja anafanya kazi za Baraza la Mapinduzi, tunaziona document zinatembea kwa jina lake. Mheshimiwa Naibu Spika, tukienda kwenye ili Baraza la Mapinduzi, ofisi ya Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu namba 40, ibara namba 49 ya katiba yetu ya Zanzibar na kifungu namba 50, nadhani 55 ibara za katiba ya Zanzibar zimezungumzia kuhusu katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi. Pia ukienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nadhani sehemu ya 8, sura ya 8, labda sehemu ya pili, nadhani 105 ibara, kuna mambo yanayohusiana na Baraza la Mapinduzi na majukumu yake. Sisi hapa tunazungumza kwa niaba ya wananchi na dukuduku za wananchi tunazileta. Kumekuwa kuna mkanganyiko, katibu mkuu kiongozi, katibu wa Baraza la Mapinduzi. Nafurahi kwamba Mheshimiwa Waziri kamtaja kama aliyekuwa, na hapa ndio hoja ilipo. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Zena alitangazwa au aliteuliwa akiwa kama Injinia Zena, akaapishwa kama Injinia Zena, akawa balozi, akawa anafanya kazi za katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi, akawa balozi. Sasa balozi Injinia Zena, nadhani jina Simboje, sijui tunasema si tatizo. Shida iliyopo, wakati mwingine anakuja anafanya kazi za Baraza la Mapinduzi, tunaziona document zinatembea kwa jina lake. Siku ya pili unasikia kuna kaimu ambaye hapa kwenye baraza hili tarehe 20 mwezi wa 6 2021 tulikuwa na mjadala kidogo kuhusiana na CAG aliyekuwa anakaimu kufanya kazi kabla hajaapa. Kifungu cha 49(5) kimelazimisha kwamba huwezi kuanza haya majukumu kama hujaapa. Mimi si mtaalamu wa sheria sana, lakini nimelileta hili ili wananchi wapate kufafanuliwa. Linazungumzwa sana na tunaulizwa sisi, balozi ameshapangiwa kituo, mbona bado yupo? Mara anakuja ana sign document, mara unasikia leo kuna kaimu anakuja tena siku ya pili ana sign document nyingine. Kwa hiyo kidogo kuna confusion versus huyu kaimu ambaye anatekeleza majukumu ya katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi ambaye bado pia hajaapishwa, kwa tunavyofahamu sisi wananchi wa kawaida. Kama ameshaapishwa pia tutaeleweshwa. Kuna kidogo mchanganyiko wa haya majukumu kiutawala, kidiplomasia, ndani na nje, mamlaka ya Zanzibar, mamlaka ya Muungano. Mama Samia ameteua, Rais Mwinyi bado anamretain. Sasa hapa kidogo wananchi wanalitajataja sana na wanatutajia sisi tulioko hapa. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Waziri au serikali itupatie ufafanuzi kidogo ili tukae sawa. Na kwa muktadha huo, fungu P01 na P02 ya Baraza hili la Mapinduzi na kusudia kuliazuia mpaka tutakapopata ufafanuzi mzuri.
Kulitakiwa ufafanuzi tu wa kuhusiana na katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati aliyekuwa katibu mkuu, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi anateuliwa kuwa balozi, kwanza ile kuteuliwa kuwa balozi ni title. Anyone Mheshimiwa Rais anapoona inafaa anaweza akamteua kuwa balozi. Haijamuondolea majukumu yake kama katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi. Lakini la pili, utaratibu wa kawaida wakati katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi anapokuwa hayupo kwenye shughuli zake za kawaida, ilipokuwa imetokezea this time around, katibu ofisi ya Rais Ikulu ame take over na amekuwa kazi zimekuwa zikiendelea kama kawaida. Uzuri wenyewe kwamba Kama kula kiapo, katibu wa Ofisi ya Rais Ikulu amekula kiapo sawa na katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo hata kiapo chake kimesuffice kazi zake. Leo hii Mheshimiwa Hamza kapitisha wizara, kapitisha bajeti ya ofisi ya makamu wa pili. The following day ofisi ya makamu wa kwanza. Mheshimiwa Mudrik anakaimu wizara nyingine, lakini kiapo ni kimoja kwa sababu waziri. Kwa hivyo alipokuwa hata katibu ofisi ya Rais Ikulu alipokuwa anatekeleza majukumu yake, ametekeleza kama kaimu katibu mkuu kiongozi, na kwa sababu yeye ni mtendaji amekula kiapo katika level ya katibu mkuu. Kwa hivyo hakukuwa na mkanganyiko wowote wa kikatiba. Shughuli zimekuwa zimeendelea mpaka pale Mheshimiwa Rais akasema nau kituo kimeshatangazwa, akasema sasa tunakamilisha hizi kazi, ataendelea kuzisimamia na katibu mhandisi sasa anaendelea na majukumu yake mengine. Hakukuwa na mkanganyiko na tunaendelea na kazi kama kawaida.